Kilichobakia mpaka sasa hivi na taarifa iliyopo kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia na kwa wale mashabiki ambao ni mashabiki kindakindaki wa mchezaji kama Saido Ntibazonkiza, of course nafikiri kwa asilimia kubwa sana ameweza kuifanyia makubwa na ubora alionao, still kabisa ana deserve kuweza kupewa heshima ya kuweza kuagwa na mashabiki wa klabu ya Simba, sio uongozi, sio wanachama, lakini pia sio mashabiki wa klabu ya Simba. Inabidi waendelee na waweze kuthamini mchango wa Saido Ntibazonkiza ambao ameweza kuonyesha katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Bila shaka tokea aweze kuja kwenye klabu ya Simba, yani mchango wake, ubora wake, lakini pia na nidhamu yake imekuwa ni kubwa sana katika pitch endapo anapopata nafasi ya kuweza kuichezea klabu ya Simba. Lakini once again wakiwa ni wachezaji wawili, yani huku Saido Ntibazonkiza, lakini bila kumsahau pia na Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka pia ni miongoni mwa wachezaji ambao kama ni sanamu inabidi waweze kutengewa na kujengewa pale Dar es Salaam mjini Dar es Salaam. Basi bila shaka ile nafasi ya kuweza kuaga kwa heshima na kwa taadhima kabisa, yani sio uongozi, sio wanachama, lakini pia sio mashabiki wa klabu ya Simba, yani kwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, yani takriban imekuwa ni misimu zaidi ya minne, zaidi ya mitano, Clatous Chota Chama ameendelea kufanya ubora wake ule ule katika ardhi ya Tanzania, na bila shaka tena akiwa anaelekea upande wa pili, yani ukisikia ukisimama Nchale, ukikaa Nchale, yani mambo yako pale pale. Clatous Chota Chama anaendelea kuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na fitness ya hali ya juu ya kumaintain ubora wake ambao ameendelea kuonyesha, lakini bado anaendelea kuonyesha katika soka la Tanzania.